Kuna baadhi ya nchi hawaruhusu kabisa tahdidul janin, kwenda kuangalia mtoto, kumfanyia sijui anazitaje zile, wenda akapigwa CT scan, sijui ndo nini, kutaka kujua mtoto ni mume ni mke. Akiwa ni mume hata nitakwenda kununua nguo kabisa. Yani akizaliwa huyo kijana atakwenda skuli moja kwa moja. Wakakataza kwa mambo mawili. Kwanza, kwa athari ambayo kwamba ile mashini ya mdhuru yule mtoto hajakuwa na kabilia kupambana na zile mashini. Pili, kwa athari ambayo kwamba iko katika hizo nchi, wakati anapokuwa mtu anajua kwamba mtoto ni mbeu ya kike, anaweza kununua dawa akaitoa ile mimba. Tatu, kutomfanya wale wazazi kuishi na saikolojia ya kukubali matokeo.